KTN Michezo.
Naam, na katibu mkuu wa Gor Mahia Sam Ochola aliyesimamishwa kwa muda hapo jana na mwenyekiti wa klabu hiyo Amrose Rachier amepuuzilia mbali kauli zilizotolewa na mwenyekiti huku akishikilia kwamba hakuvunja sheria yoyote ya klabu.
I am the custodian of all communications in the club, and I'm the head of the secretariat. The chairman is not authorized to sign any documents without approval of the secretariat through the CEO and through my office before he puts that signature of his. So basically what he's been doing is misuse of his signature, signing contracts that are not ratified through the EC. And we have so many people holding contracts with Gor Mahia with the signature of the chairman. All those contracts, we are going to recall them. Because if the SG does not know about them, then we are going to nullify them.
Naam, sina la ziada mtazamaji. Tumefika tamati ya taarifa zetu za KTN leo, lakini usiende mbali, manake Daktari Mercy Korir yumo studioni, atakuwa anajiunga nayo na kipindi maalum ambacho kinaangazia masuala ya usafi.